Shukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kuwa sasa tuko mradi wa mwisho ambao ndio tumemaliza kutembea toka tumeanza asubuhi. Hatukutegemea kama tutafanikisha yote mitano, lakini sasa tuko mradi wa mwisho. Lakini nianze kusema kidogo juu ya mradi huu na jinsi ambavyo mimi naiona thamani yake ilivyo kubwa, sio tu kwa mkoa wa Dodoma, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania. Vyuo vya namna hii vya ufundi viko viwili. Kiko chuo kikuu cha chuo cha ufundi Dar es Salaam inaitwa DATEC, na kiko cha Arusha, Arusha Tech, na sasa tunaenda kuwa na cha Dodoma kitaitwa Dodoma Tech. Hiyo kwetu ni jambo la msingi. Umesikia hapa wataalamu wakisema kwenye usimamizi wa kazi, engineer anatakiwa asimamie matechnician watano. Technician awe na wale fundi mchundo 25, ndio mfumo. Lakini wote tunafahamu kwa kweli kwa uchache wa vyuo hivi, hii level ya technician ambao ndio supervisor kwenye mradi yetu walikuwa kidogo idadi yao ni ndogo. Sasa kwa kuongezeka kwa chuo hiki itaongeza idadi ya wale mafundi wa kusimamia miradi yetu ambayo tunaona nchi yetu inaenda kwa kasi sana kwenye swala la ujenzi wa miradi mbalimbali ya kitaifa na ya kisekta. Lakini nilipokuwa naulizia hapa kuna kozi gani, nikaambiwa kuna kozi ya maabara. Hicho kitu pia kimenifurahisha. Najua tunazo changamoto nyingi sana za uhitaji wa wataalamu wa maabara. Sasa hivi kuna hospitali zinaongezeka kila siku, tunajenga na kila siku, lakini kila ukienda unaambiwa bado hatuna mtu wa maabara. Sasa hawa wataalamu ni wachache na wanahitajika kwa idadi kubwa zaidi, lakini wanahitajika pia kwenye kupima. Siku hizi maabara, hata kupima tu majengo haya unaambiwa udongo umepita maabara, tunaanza kuuliza si kitu gani kimepita maabara, wanatakiwa sana. Lakini kwenye viwanda pia, ongezeko la viwanda vinataka sana watu wa namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nampongeza kwa sababu kwa kweli anaitakia mema Tanzania na ana maono makubwa sana juu ya kila anachokifanya. Anaweka ule muunganiko wa mambo, sio anasema viwanda sasa atengeneza wataalamu wa kwenda kwenye viwanda. Hilo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa ubunifu, lakini kwa utayari mkubwa na kwa maono makubwa ambayo anayo. Lakini sasa kama tunamaliza ziara nzima kwa chuo hiki, niombe jambo moja, wenzetu wa CRJE, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, lakini naona eneo hili na hali ya ukame ukame, na moja ya mikakati ya mkoa wa Dodoma kwa dhati kabisa ni swala la mazingira, japo pia mnasikia ni swala la kitaifa, swala la mazingira. Kabla hamjamaliza kazi, mwache zawadi moja ya kupanda miti katika eneo hili. Hiyo ni zawadi muiache kwa ajili ya kazi hii ya kwenye hiki chuo. Mshauri tunasikia, waeleze vizuri na hiyo kazi muifanye. Angalau mpande miti mahali mnapokabidhi chuo, basi na miti imeshashika na waachia wanaendelea. Mtakuwa mmetuachia zawadi nzuri sana katika eneo hili. Lakini kwa ujumla wake swala la mazingira liende kwenye miradi yote ambayo tumeitembelea. Katika miradi tuliyotembelea, mahali ambapo tumeona utayari wa kupanda miti ni mji wa serikali, ule imeshaanza kupanda miti, na nitoe wito upandaji wa miti uwe sio tu kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini pia iwe kwa ajili ya kupendezesha mazingira. Kupendezesha ni pamoja na kupanda kwenye mstari unaoeleweka kwa aina ambazo zinapendezesha, sio hapa kuna mti huu na huu. Kwa hiyo pia lizingatiwe kwenye maeneo yetu yote ambayo majengo ya serikali yanaendelea kujengwa. Lakini sasa Mheshimiwa Rais yeye kajitoa kwa kweli kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Anatafuta hela kwa kadiri anavyoweza kila mahali. Ndio maana tunaweza kuona miradi hii mikubwa inatokea ambayo ni ya kihistoria, haijatokea kwenye historia ya nchi yetu. Lakini pia pamoja na kutafuta hela anazitoa izifanye hiyo kazi. Sisi tunafanya nini? Ndugu zangu watumishi wa serikali tulioko mkoa wa Dodoma, kama unao mradi wa serikali kwako, hata hilo tushindwe kumsaidia rais, yeye kafanya kazi ya kutafuta fedha. Sisi tu kazi ya kusimamia mradi uishe kwa ubora, uishe kwa wakati, uishe kwa viwango, hilo tusishindwe. Hebu tumtie moyo Mheshimiwa Rais wetu, ameamua kuijenga nchi yetu, ameamua kuijenga Dodoma ya kisasa. Sisi tumtie moyo kwa kuisimamia kila fedha anayoleta itumike kwa tija inayotakiwa, lakini kwa wakati, ili miradi yote hii iishe kwa ubora na iishe kwa wakati. Leo nimefarijika sana tangu nimeanza kutembea asubuhi, kila ninakoenda naona ni furaha mpya, kila ninakoenda ni furaha mpya na matumaini mapya ya kuona mkoa wa Dodoma unaokuwa kwa kasi, unaotanuka, lakini wenye matarajio makubwa sana ya Dodoma ambayo Watanzania wote watajivunia. Niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais na nimwahidi kabisa kuwa tutaendelea kuhakikisha miradi hii inafanyika vizuri, na ile ambayo hatujafanikiwa kuitembelea leo tutaendelea kuitembelea. Niwapongeze Wizara ya Elimu, tumetembelea miradi miwili leo ambayo inasimamiwa na Wizara ya Elimu, ambayo yote tumeiona iko katika ubora wake. Sisi tunategemea sasa tuje kwa ajili ya matukio, sio tena kukagua ujenzi. Kwa hiyo ndio matumaini ya kwetu, lakini nimshukuru mtaalamu mratibu wa uhamiaji wa makao makuu, tukushukuru sana, umekuwa umetuambia mambo mengi, na sisi alituambia kuwa natakiwa vyuo katika mkoa wa Dodoma vilivyopangwa ni 29 viwepo. Sasa leo tutakuwa tunafikisha chuo cha ngapi hapa kikamilika hiki?
Kwa maana ya ukitaka tukitoka UDOM tutakwenda kuna vitano vikubwa, vitano.
Uliniambia 7, sasa hiki cha 8. Kama umesahau katulize kumbukumbu. Kwa hiyo hiki ni chuo kinaongeza ile idadi ya kwenda kuwa na Dodoma yenye vyuo 29. Sasa hivi tunategemea kujenga vyuo vingine viwili. Kuna chuo cha afya ambacho pia kimetolewa hela nyingi sana, bilioni 34, nacho kinaanza mchakato wa kujenga. Lakini hapa kuna chuo cha TEHAMA. Tulimsikia Mheshimiwa Rais alisema anataka ajenge chuo cha TEHAMA kikubwa na chenye hadhi Dodoma. Nacho pia mchakato wako unaendelea vizuri wa kuanza na vingine na vingine. Ndio maana tulisema Dodoma pia itakuwa ni utalii wa elimu ambao tayari ni dhahiri unaonyesha kuwa utafaa. Majengo nayoona ni ya ubora kama ninavyoona hapa nyuma, hauelewi ni duara, ni kile vichunga vya nyumba zetu za asili, lakini imekuwa kisasa na nini, lakini ndio majengo ya kisasa yanayojengwa katika mji wa Dodoma. Niwapongeze na niwashukuru wakandarasi na mshauri, lakini tutegemee kazi hii mtaendelea kuifanya vizuri, na wakandarasi wote katika mkoa wa Dodoma, katika maeneo mbalimbali ya taasisi za serikali, tutegemee kupata kazi Dodoma utaipa heshima na fahari kwa kujenga miradi ambayo ina hadhi.